Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu. Natumaini ya kwamba u buheri wa afya na ni wakati ambao uko katika shughuli za kwako, na kwa neema ya Mungu umekutana na sauti hii ama video hii ambayo inakupeleka katika kona mbalimbali za kuweza kupokea uelewa, kitu ambacho sisi kama waamini tunashughulika nacho, ambacho kinapaswa kuwa kipaumbele ni kupata uelewa juu ya kile ambacho tunakiamini, kujifunza kupata maarifa, kujifunza kwa maana ya kupata maarifa, lakini pia kuyakonvert yale maarifa katika uelewa, ili tuweze kupata hekima ya namna ya kuenenda kama vile Mungu anavyotaka, kwa maana ya kuishi katika kanuni za kimungu na kutenda yaliyo mapenzi ya kwake. Kwa hiyo kipindi hiki ni moja ya nyenzo ambayo itakusaidia, ninaamini, kuweza kuelewa ni namna gani ya kutembea katika kipindi tulicho nacho sasa hivi ambacho waamini, kila mwamini anasherehekea Pasaka. Kitu ambacho si tamani kuona unakifanya pasipokuwa na uelewa nacho ni swala la kusherehekea Pasaka. Watu wengi wana tafasiri mbalimbali, lakini kitu kikubwa ninachotaka nikueleze wakati huu ni kwamba Pasaka si tu jina, si tu tukio, ni mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Yohana 3 sura ile 16 anazungumza, anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu. Ni upendo wa Mungu kwanza ukamsukuma kuweza kuachilia rehema, kuachilia rehema kwa huyu mwanadamu ambaye ameenda kinyume na Mungu, au wanadamu ambao wako katika kifungo cha dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu, na kufa kwa Yesu msalabani ndiyo leo hii linatupa mandate ama zana nzima ya Wakristo kusherehekea Pasaka, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Imebeba taswira nzima ya Pasaka. Kwa hiyo si tu swala la Yesu kufa, ni swala la mpango, mchakato wa Mungu kuweza kuleta ukombozi. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa ajili ya kuwatoa watu katika dhambi. Yesu alitolewa kama mwana wa pekee wa Mungu, na aliyemtoa ni Baba yake Mungu mwenyewe kwa ajili ya kufa msalabani. Kwa hiyo ulikuwa ni upendo. Upendo wa Mungu ulisababisha rehema. Si kwamba mwanadamu alistahili, lakini ni rehema za Mungu ambazo zimechangizwa na upendo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo rehema ni ile hali ya kuhamishwa ama kubadilishiwa uhalisia wa kitu ama uhalisia fulani ambao ulipaswa uwe nao baada ya kuwa umetenda jambo fulani ama umekosea mahala fulani. Mwanadamu alimkosea Mungu, kwa hiyo alistahili kupata adhabu ya Mungu, lakini Mungu kwa upendo wa kwake anamuondolea adhabu, na kitendo hicho cha kuondolewa adhabu ambayo ulistahili uipate, sio kwa sababu umelipa kitu ndio maana adhabu imeondoka. Hapana, kuna mtu kalipa fidia na wewe kupitia fidia hiyo unapokea hizo rehema. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu haikukuti wewe kwa sababu kuna mtu amelipa fidia. Ndicho ambacho Yesu alikifanya msalabani, na leo hii tuna ujasiri wa kusherehekea Pasaka. Sasa mpango huu wa Mungu kumtafuta huyu mwanadamu ambaye alipotea ulianzia wapi? Na mpango huu katika Pasaka tunaweza kuona kwa namna gani? Nataka tuanze kujifunza kwa upana kidogo, lakini pia kadri ambavyo Roho Mtakatifu anatuongoza. Kitu cha kuomba ni kumsihi Bwana, nipe uelewa. Roho Mtakatifu nipe uelewa. Katika kitabu cha Isaya sura ya 11 anasema Roho Mtakatifu ni roho wa maarifa, ni roho wa uelewa, roho wa hekima. Nataka kwa sekunde takriban 20 umwambie Roho Mtakatifu nipe uelewa. Roho Mtakatifu nipe uelewa. Napotazama video hii, naposikia audio hii, nipe uelewa, niweze kuelewa neno la kwako na nilichukue liweze kuleta uhalisia katika maisha kwangu. Baba, nisaidie kupata uelewa. Tazama mtumishi wako huyu anayetazama video hii, anasikia sauti hii, ninaomba umsaidie kwa Roho wako Mtakatifu, Roho.
Uelewa ukaactivate, uwishe uelewa katika nafsi ya kwake, uwisha uelewa katika nafsi ya kwake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Swala la msingi tunaweza tukaanzia, Pasaka ni nini? Pasaka ni nini? Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, alafu tutaangazia mistari kadhaa hapo kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 14. Kama unaandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika uelewa juu ya Pasaka. Uelewa juu ya Pasaka. Tunachokitaka ni kupata uelewa. Ukipata uelewa utasherehekea Pasaka yako ukiwa katika uhalisia wa kile ambacho Mungu alikifanya. Utakuwa ukisherehekea Pasaka katika uhalisia wa mpango halisi wa Mungu. Hautakuwa ukipoteza muda. Ni rahisi kusherehekea Pasaka, lakini ni ngumu kuelewa na kuishi katika uhalisia wa Pasaka yenyewe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 na mstari ule wa 11. Kwa ajili ya kupata taswira nzima ya kile ambacho Biblia inazungumza, acha nisome mstari wa pili. Kutoka sura ya 12 mstari wa pili, alafu nitaenda kwenye 11, 14. Kuna mistari katikati hapo nitaruka, lakini kuna mingine nitaipitia kwa haraka sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 12, ukipata nafasi hakikisha unasoma kuanzia sura pengine ya 11, 12 na 13 pale unaweza ukapata taswira nzima ya hiki ambacho naenda kukidiscuss pamoja nawe kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwezi huu kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa pili. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Mstari wa 5, mwanakondoo yule mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga mboga zenye uchungu. Na Luka kwenda mstari wa 11 ambao ndio target ya kwangu. Tena mtamla namna hii ama hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba nitakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Baba, nakushukuru kwa neno lako hili. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu unaendelea kutufundisha kwa uelewa. Ni maneno haya ambayo Mungu anazungumza kwa mtumishi wake Musa akiwa anaelezea akiwa pamoja na Haruni, hasa kwa ajili ya kuwapa maelekezo taifa la Israeli ni namna gani linaweza kwenda kuepukika, kuweza kufikiwa na ile ghadhabu ya Mungu, ama wanaweza kuiepuka ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu. Ni wakati ambao taifa la Israeli liko katika utumwa chini ya Misri. Na kwa nini wako katika utumwa? Ni kwa sababu miaka mingi imepita na mfalme Farao ambaye alikuwa akimpenda Yusufu, na Yusufu alipata kibali kwake, na hivyo taifa la Israeli kwa sababu ya Yusufu na hali iliyokuwepo ya njaa, taifa la Israeli likapata makazi ndani ya taifa la Misri. Kwa hiyo Farao amekufa, ameibuka Farao mwingine, hamjui Yusufu, Biblia inasema. Sasa anawatesa taifa la Israeli, wanafanya kazi za mashamba, wanafanya kazi za ujenzi, wanafanya kazi mbalimbali ngumu, wakichapwa na kuteswa, huku ikafikia hatua mpaka ya kuanza kuuliwa. Lakini Mungu alikuwa anao mpango, na kutokana na mateso ya muda mrefu takriban miaka 400 na zaidi, Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli.
Taifa la Misri lilikuwa ni taifa linaloabudu miungu, limesheheni miungu katika kila eneo. Kila eneo la Misri lina mungu wake, ama kila jambo la Misri, ama kila eneo la kimazingira la namna yoyote, uzalishaji lina mungu wa kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni chukizo kiasi kwamba inaleta hasira na ghadhabu. Kwa hiyo hasira ya Mungu iliwaka kwenye taifa la Misri, si tu kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wako katika utumwa. Ni zaidi ya pale, ni pamoja na kwamba taifa la Misri lilikuwa ni taifa lenye kuabudu miungu. Kwa hiyo Mungu akachukia. Kufikia hapo ikafika hatua sasa wana wa Israeli wakamrejelea Mungu, wanalia, na Mungu anasema akasikia kilio chao, akamuita Musa. Sasa wakati Musa ameelekea kule Midian, lengo na makusudi ni kuweka mkakati wa kuweza kuwatoa katika nchi ya Misri, kuwakomboa, kuwatoa utumwani. Kwa hiyo Mungu anampa mpango mkakati Musa. Kwa hiyo haya tuliyoyasoma ni mpango mkakati wa Mungu kuweza kuwafungua ama kuwatoa katika utumwa, kuwapa uhuru wao. Sasa mpango wa kuweza kuwatoa ulikuwa unaitwaje? Uliitwa mpango wa Pasaka. Ni mpango uliokuwa unahusisha kuchinja mwana kondoo kwa ajili ya kuweka alama ya kwamba watu hawa wanatii juu ya kile ambacho Mungu anakizungumza. Kwa hiyo kuchinja mwana kondoo na kupaka kwenye pindo za milango ilikuwa ni tendo la utii. Hata kama ni Mwisraeli ambaye hakufanya tendo lile, alihesabika kama ni mtu ambaye amemdisobey God, ameshindwa kumtii Mungu. Kwa hiyo anapitiwa na ile ghadhabu ya Mungu. Yule malaika wa kifo anapokuja usiku ule, ilikuwa ni kuja kuangamiza yeyote ambaye nyumba yake haina damu katika miimo ya milango. Kwa hiyo hakutii kile ambacho Mungu amezungumza. Kwa hiyo mpango wa Mungu kumkomboa ama kulikomboa taifa la Israeli ulidhihirishwa na tukio la Pasaka. Kwa hiyo katika Agano la Kale ukizungumzia Pasaka ni nini, hasa katika mstari wa 13, sura ya 13 mstari wa 8, kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 8 anasema, nawe utamwambia mwanao siku hiyo ukisema, ni kwa sababu ya hayo Bwana aliyonifanyia hapo nilipotoka Misri. Kwamba watoto wanauliza sasa, baba, mama, kwa nini tunasherehekea Pasaka? Kwa nini tunafanya haya matukio? Kwa nini tunachinja mwanakondoo? Kwa sababu wakati ule moja ya njia ambao walikuwa wanaifanya kuweza kukumbuka jambo hili ilikuwa ni kuchinja. Kwa hiyo na Mungu anawaambia wajibu ya kwamba ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu aliwafanyia walipokuwa wakitoka Misri. Mstari wa 9, nayo itakuwa ishara kwako katika mkono wako na ukumbusho katika macho yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani mwako, kwani Bwana alikutoa utoke Misri kwa mkono wake wenye uweza. Kumbe Pasaka katika muktadha huu wa taifa la Israel kutoka Misri, Pasaka inamaanisha ukombozi, ukombozi, kufunguliwa, kutolewa katika utumwa. Hii ndio maana ya Pasaka Agano la Kale. Kwa hiyo walikuwa wakifanya Pasaka kila mwaka, kila mwaka wakifanya kumbukizi ya Pasaka, sherehe za Pasaka, kwa maana ya kukumbuka ukombozi uliopatikana wakati wanatoka Misri kuanza safari kuelekea Kanaani. Ni nani aliwasaidia? Ni Mungu. Namna gani waliweza kukombolewa? Ni kwa sababu damu ilimwagika, damu ya mwanakondoo. Na kwa sababu ya ile damu, hasira ya Mungu haikuweza kuwaka katika taifa la Israeli, ilibaki katika taifa la Misri. Na hawa kwa sababu ya hasira ya Mungu juu ya taifa la Misri, Farao akaona sasa imetosha, hawa watu waende wakamtumikie Mungu wao. Kwa hiyo Farao akawapa ruhusa ya kuondoka. Si kwamba aliwapa kwa utashi wa kwake, kwa mapenzi ya kwake, ni kwa sababu ya pigo la Mungu la kumtoa mzaliwa wa kwanza wa taifa la Misri kuweza kuangamizwa. Kwa hiyo yoyote aliyekuwa katika nchi ya Misri, familia yeyote ile, mzaliwa wa kwanza aliondolewa usiku ule, alipoteza maisha kwake usiku ule. Kwa nini? Kwa sababu ya mpango ambao Mungu aliuweka wa kuchinja Kwa hiyo Pasaka Agano la Kale inamaanisha kufunguliwa, na imetokana na neno pesa, neno la Kiebrania pesa. Pesa ni neno ambalo kwa Kiingereza linarejelea Passover, kwa maana ya kupita juu. Kwa hiyo malaika alipokuwa akija akikuta mji umepakwa damu, anapita juu, anaachana na huo mji, anaenda kwenye mji mwingine ambao haujapakwa nini? Damu. Alafu kinachofuatia ni kumuondoa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kwa nini Pasaka? Ni kwa sababu ya tukio la kupita juu, kuepuka na ghadhabu ya Mungu. Hasira ya Mungu ilikuwa iwafikie, lakini hasira ya Mungu inawapita, inaenda juu ya wale ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini pia ni kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo kwa nini sasa kama Pasaka ni kufunguliwa na kuwekwa huru? Na mpaka hapo tunaweza kuwa tumeanza kupata mwanga wa kwa nini Pasaka ilikuwepo wakati ule, ama kwa nini Pasaka inatambulishwa. Aliyetambulisha Pasaka ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Anazungumzia juu ya Pasaka, anasema hii ni Pasaka ya Bwana, wafanye kumbukizi kila mwaka. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango wa Mungu kuweza kuwakomboa watu wake kutoka Misri, wana wa Israeli kutoka Misri kupitia Pasaka. Na tunaweza tukajiuliza kwamba sasa hii huu mpango wa Mungu kuweza kumkomboa mwanadamu ulianzia wapi? Ama hii Pasaka ilianzia wapi? Ni kweli katika muktadha wa kile kilichofanyika kwenye kitabu cha Kutoka, Pasaka kama Pasaka imeanzia katika kitabu cha Kutoka, hapo ambako Mungu anawakomboa wana wa Israeli kutoka Misri chini ya mkono wa Musa. Lakini mpango wa ukombozi wa mwanadamu, kwa maana ya Mungu kumrejesha mwanadamu kwake, ni mpango ambao umeanza toka katika bustani ya Eden. Kwa hiyo ni vile matukio yanatofautiana ya Mungu kudhihirisha upendo kwake kwa mwanadamu, lakini pia kudhihirisha rehema zake kwa mwanadamu, lakini pia kudhihirisha uwezo wake wa kuweza kumkomboa mwanadamu kwa rehema za kwake. Kwa hiyo tutaona katika matukio tofauti tofauti. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, hasa katika sura ile ya 3 mstari wa 10, 11 na ule mstari wa 21, anasema mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Na kurudisha kitabu cha Mwanzo ili uweze kuona mpango wa Mungu kumrejesha mwanadamu kwake, ama jinsi ambavyo Mungu amekuwa na upendo kwa mwanadamu aliyemuumba, na upendo huu umekuwa ukipelekea rehema zake kwa mwanadamu, na hata kutafuta mpango ama kufanya mpango wa kuweza kumrejesha na kumtoa katika changamoto ambayo ameingia kutokana na dhambi. Kwa ukisoma kitabu cha Mwanzo, tuanzie hapo sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka 11 na ule wa 21. Anasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Bwana Mungu akawafanyia Adamu, mstari wa 21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Ni wakati ambao Adamu na mke wake wameenda kinyume na kile ambacho Mungu alimwagiza mwanadamu, na sasa wamejikuta wako uchi, na matokeo ya kuwa uchi ni aibu, wakakimbia kujificha. Kwa hiyo wanaona aibu kwa vile wako uchi, lakini wako katika mashaka na wasiwasi kwa sababu wameenda kinyume na maagizo ya Mungu. Wako katika hofu, wako katika mashaka, uoga, aibu. Sasa Mungu anakuja anauliza, uko wapi? Sema, nimejificha. Kwa nini? Kwa sababu niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Manake kuna kitu ambacho tayari wameshajihusisha nacho na kimeweza kuwasababishia aibu, kimeweza kuwatenganisha mbali na Mungu wao. Wakati wa nyuma, kabla hawajaanguka katika dhambi, walikuwa ni watu ambao wanakutana na Mungu, Mungu anawatembelea, uwepo wa Mungu unashuka, lakini sasa wanakimbia mbele za uso wa Mungu, kwa sababu hii ndio kazi ya dhambi. Dhambi ina kazi ya kututenga mbali na Mungu. Sasa katika mstari wa 21, neno ili kwamba tuko uchi, neno uchi linatafasiriwa kama aibu ama uchafu, kwa Linamaanisha aibu. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza Adam na mkewe wakajikuta wamenajisika, wamekuwa wachafu kwa sababu ya kwenda kinyume na agizo la Mungu. Siku zote kwenda kinyume na matakwa ya Mungu au neno la Mungu ni kunajisi wewe mwenyewe, kujinajisi wewe mwenyewe, kujichafua wewe mwenyewe, kujiletea kujiondolea ule ujasiri wa kuendelea kubaki katika uso wa Bwana. Unakuwa na aibu wewe mwenyewe juu ya kile ambacho ni dhambi juu yako. Kwa hiyo kitu ambacho mbali na kwamba walikuwa katika uhalisia wa kuwa uchi kweli katika mwili, lakini pia ni kitendo ambacho kiliashiria kuwa uchi katika nafsi zao, kuwa uchi katika roho zao. Kivipi? Ushirika wao na Mungu uliharibiwa, walitengwa mbali na Mungu kwa sababu ya hiyo dhambi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho walikuwa wako uchi, walikuwa wako katika, wamenajisika, wamekuwa ni wachafu. Lakini bado Mungu kwa upendo wa kwake akatafuta mavazi akawavisha, na ili kupata mavazi ilibidi auwe mnyama, na akachukua ngozi ya mnyama akawavisha Adamu na mkewe. Hii ilikuwa ni udhihirisho wa upendo wa Mungu. Kwa rehema zake anawavisha mavazi. Kwa hiyo mavazi yalipatikanaje ya kuwavisha, kuficha uchi wao na aibu ya uchi wa kwao? Ni kwa sababu ya mwanakondoo, ya mnyama kufa na ile ngozi ya kwake kuweza kuwavisha wao kama mavazi. Kwa hiyo neema ya mavazi kwa Adamu na mkewe ilipatikana kupitia kifo cha mnyama, na hii ilikuwa ni tukio ambalo ni la kinabii juu ya kile ambacho Mungu ni mpango anao kwa ajili ya kumrejesha mwanadamu kwake, kudhihirisha upendo, ambako baadaye tunaona anamleta mwanaye Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo tukio hili la kuua mnyama kwa ajili ya kupata mavazi ya kuwavisha, kuficha uchi, kuficha, kukava aibu ya kwao, ni tukio ambalo kiroho linaonyesha jambo la kusafisha dhambi za huyu mwanadamu ambaye ameanguka, ambalo tungeweza kusema kama Mungu angelitambulisha kama Pasaka, basi pengine lingekuwa ni tukio ambalo linabeba jina la Pasaka, lakini limekuwa ni tukio ambalo halijabeba taswira ya Pasaka ama jina la Pasaka, kwa sababu ni katika kitabu cha Kutoka pale alipokuwa akiwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri, ndipo Mungu akatambulisha tukio la Pasaka. Lakini pia baada ya hapo tunaona sasa Mungu anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, ambako ndipo anatambulisha hii Pasaka. Ukisoma kitabu hicho cha Kutoka sura ya 12, 13, nimesha kupitisha hapo, na anawapa maelekezo. Miaka 430 wamekuwa utumwani, lakini Mungu anaandaa mpango, na mpango wenyewe ni Pasaka, mwanakondoo wa Pasaka kwa ajili ya ukombozi wa taifa la Israeli kutoka Misri. Haya yote ilikuwa ni matukio ya kinabii juu ya kile ambacho Mungu ana plani ama ana mpango wa kufanya kumrejesha mwanadamu kwake. Na tunaona hata katika baada ya kuwa wametoka Misri wanaendelea na safari kurudi Kanani. Hapa katikati vizazi na vizazi vimepita, na watu walikuwa wanamkosea Mungu, wanatubu, wanamkosea Mungu, wanatubu. Na njia ya kuweza kuwapatanisha na Mungu tena ama kusaidia waweze kusamehewa na Mungu na waendelee na safari yao wakiwa pamoja na Mungu, ilikuwa ni lazima mnyama aweze kuchinjwa, alafu damu ya kwake iweze kuwa ni nyenzo ya kuwapatanisha huyu mwanadamu ama awa taifa la Israeli ambao wamemkosea Mungu na Mungu wao. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo ilikuwa inafanyika kama upatanisho kati ya taifa la Israeli na Mungu. Kwa hiyo Haruni kama kuhani, ukisoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ile ya 16, na inakuonyesha kwamba Haruni alikuwa anachukua mwanakondoo anamchinja, lakini pia kabla ya hapo anaweka mikono juu ya mwanakondoo.
Ukaona kwamba aha, safari nzima imekuwa ni sadaka ya damu inatolewa kwa ajili ya upatanisho baina ya mwanadamu na huyu Mungu. Imekuwa ikifanyika hivyo, na hii inatoa taswira pana ya nini maana ya Pasaka Agano la Kale na ni kwa nini walikuwa wakisherehekea. Sasa unajiuliza, sababu ya kusherehekea Pasaka ilikuwa ni nini kwa Agano la Kale? Kwa sababu na wao walikuwa wanasherehekea Agano la Kale, walikuwa wanasherehekea Pasaka. Sababu kubwa ya kusherehekea Pasaka ni kwa sababu Mungu amewaagiza washerehekee Pasaka. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 8, ambapo tumeona Mungu anawaambia kwamba iwapo kizazi chao, watoto wao watawauliza kwa nini tunasherehekea Pasaka, watawaambia ni kwa sababu tunakumbuka kile ambacho Bwana alikifanya tukiwa Misri, alipotukomboa kutoka katika utumwa kwenye taifa la Misri. Alituagiza tuchinje mwanakondoo na kupaka damu yake katika miimo ya milango, ambapo kupitia hiyo alipoiona damu hiyo hakuweza kuangamiza taifa la Israeli, akaangamiza wazaliwa wa kwanza wa taifa la Misri, na kwa sababu hiyo tukaweza kupata uhuru, tukakombolewa, kwa sababu Mungu alilipiga taifa la Israeli na kutupa sisi ushindi. Kwa hiyo kwa nini walikuwa wanasherehekea Pasaka Agano la Kale? Walikuwa wanasherehekea Pasaka kwa sababu ya kukumbuka ukombozi kutoka katika hasira ya Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 15. Lakini pia walikuwa wanasherehekea Pasaka Agano la Kale wakikumbuka ukombozi waliopata kutoka kwenye mikono ya Wamisri ama kutoka katika utumwa ndani ya taifa la Misri. Na faida ya wao kuweza kusherehekea ilikuwa ni nini? Kwanza ilikuwa ni kuweza kukumbuka ya kwamba Bwana ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Ni yeye aliyetutoa katika nchi ya Misri ili tuweze kumwabudu katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kusherehekea kwa Pasaka kulikuwa kunawapa fursa ya kukumbuka, kutengeneza ushirika wao wa kibinafsi na Mungu wao. Ilikuwa inawapa fursa kukumbuka kwamba hawapaswi kuabudu miungu mingine isipokuwa ni Mungu mwenyewe peke yake. Kwa hiyo hii ilikuwa inawasaidia sana kukumbuka kile ambacho Mungu amekifanya kwenye kizazi cha kwao, kuwatoa katika utumwa. Na si tu kuwatoa katika utumwa, ni kukumbuka pia rehema za Mungu ya kwamba walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipaswa kuangamizwa kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wamekilisi kutoka Misri, lakini kwa rehema za Mungu, Mungu anawaambia nikiona damu nitapita juu, nitaenda kwenye nyumba ya Misri ama nyumba ya mtu mwingine ambaye hajaweka alama ya damu. Kwa hiyo kusherehekea kwa Pasaka, kusherehekea Pasaka kwenye taifa la Israeli wakati ule ilikuwa ni fursa ya wao kutengeneza uhusiano, ushirika wao na Mungu wao. Wale ambao walikuwa wamesahau watengeneze na warejee wamwabudu Mungu wao. Wale ambao walikuwa waelewi waweze kuwaelewa. Wale ambao walikuwa wajaeleza kizazi chao, kizazi kinachofuata kiweze kupata uelewa na kurithi taarifa ya kwamba ni Mungu peke yake ndiye aliyewakomboa kutoka Misri na wanapaswa kumwabudu na kutunza, kutii sheria ya Mungu wao. Kwa hiyo hii ndiyo taswira nzima ya Pasaka katika Agano la Kale. Na kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika Agano la Kale, tunamuona Yesu anakuja, na Yesu kabla hajaenda msalabani anawaita wanafunzi wake kipindi cha Pasaka, na anashiriki nao kula Pasaka wanafunzi wake. Na hapa ndipo nataka tuingie katika uelewa wa Pasaka sasa katika Agano Jipya. Kipi ambacho kinaunganisha Pasaka Agano la Kale na Pasaka Agano Jipya? Nini ambacho tunajifunza kutoka kwenye Pasaka Agano la Kale ambacho kinaweza kutusaidia kuelewa kile ambacho kilifanyika katika Agano Jipya? Na Agano Jipya tunazungumzia Pasaka ambaye ni mwanakondoo wa Bwana Yesu mwenyewe. Kile kilichofanyika katika Agano la Kale ni kama kiwakilishi,